Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, yako matumaini ya kwamba jambo bweri wa afya njema. Karibu sana kwenye Biashara 360, kipindi pekee ambacho kinakukutanisha na wafanyabiashara, wanauchumi, tukijadili kwa kina wapi taifa letu lilipotoka kiuchumi, wapi lilipo, vile vile wapi linapoelekea kiuchumi. Leo tumepata fursa ya kuweza kuketi na moja kati ya mdau muhimu kabisa wa biashara na uchumi hapa nyumbani, si mwingine ni Martin Mbwana, mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara soko kuu la Kariakoo. Na hivi karibuni, mtazamaji, tumeshuhudia mgogoro mkubwa baina ya wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini vile vile nchi nzima. Mwaka jana haya yalijirudia, lakini hii sio mara ya kwanza ama sio mara ya pili. Tumeshuhudia mara kadhaa mgogoro na mgomo ukifanyika katika soko kuu la Kariakoo, Kariakoo ikiwa ni moja kati ya masoko makuu katika jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo vile vile ina idadi kubwa ya wafanyabiashara. Nini tatizo kuu? Nini kiini cha mgomo huu? Tunapata fursa ya kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara katika soko hilo la Kariakoo, Bwana Martin Mbwana. Mie ni Chief Odemba, tafadhali ambatana pamoja nasi mpaka pale tutakapofika tamati. Unaweza ukachangia matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Twitter Chief Odemba, Instagram Chief Odemba TZ, bila kusahau Biashara 360. Ndugu Martin Mbwana, habari za wakati huu?
Nzuri tu brother.
Karibu sana kwenye kipindi hiki kwa mara ya kwanza kabisa.
Asante, nashukuru.
Niruhusu sasa moja kwa moja tuweze kuanza mazungumzo yetu, ndugu yangu Martin Mbwana. Mwaka jana, mwaka 2023, wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo waligoma kufanya biashara ama kutoa huduma ya kufanya biashara na kutofungua maduka. Mgogoro ule ulikuwa ni mkubwa zaidi, na tukaona wafanyabiashara mkakutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na baadhi ya mawaziri. Licha ya kuwa mkuu wa mkoa alijitokeza mara kadhaa kwa wakati ule, lakini mligoma kumsikia. Hivi karibuni sasa mwaka huu tena tumeshuhudia mgogoro huu ama mgomo ukiendelea katika soko la Kariakoo na ikaenda mbali zaidi hadi nchi nzima. Kwa nini wafanyabiashara wa Kariakoo mnagoma?
Kwanza sio sifa kugoma, lakini pili ni bahati pia kumaliza haya changamoto kwa amani. Unajua mwaka jana ilitokea Kariakoo pale. Kugoma ni kupaza sauti, na kupaza sauti ili serikali wakusikie. Na bahati nzuri serikali ilitusikia mapema. Na waziri mkuu, mkuu wa mkoa alikuja wakasema hapana, tunataka kumuona Waziri mkuu.
waziri mkuu.
Na kama viongozi tulifanya uharaka kukutana na viongozi wengine kumuona waziri mkuu ni kuna utaratibu wake. Lakini tukapeleka taarifa na nini mpaka waziri mkuu akaja. Lakini kipindi kile cha mwaka jana waziri mkuu alipokuja kuonana na sisi jioni, alikuwa anaenda kwenye msiba wa yule marehemu Membe kama utakumbuka. Kwa hiyo ilibidi aende arudi tufanye mkutano wetu pale. Ndio maana naona ulichukua kama siku tatu. Lakini katikati pale ilikuwa kuna tatizo lilitokea pale la msiba. Ndio maana alivyoenda na kuzika si ibada. Alivyoenda alivyorudi ndio tukafanya ule mkutano na pale pale mambo yalikwisha.
Mambo yaliisha na mkakubaliana.
Yalikwisha pale Na maduka yakafunguliwa.
Na tume ikaundwa.
Sasa tume ikaundwa ya kuchakata sasa tujue changamoto ni nini. Kwa sababu alikuja waziri mkuu, tume ile ilikuwa kitaifa kabisa. Kwa hiyo tukazunguka nchi nzima.
Wafanyabiashara mkapata fursa wafanyabiashara 7 kuwa miongoni mwa tume ile.
Yes. Tukazunguka nchi nzima na tukapeleka mapendekezo yake, tukayachakata na tukamkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio.
Na tume, mapendekezo ambayo mliyatoa kama tume, wewe ukiwa ni sehemu yao, mapendekezo hayo yamefanyiwa kazi, hayajafanyiwa kazi?
Mapendekezo yalikuwa ni 41 baada ya kuchakata kitaalamu. Kwa kuna technical team na sisi kuhoji taasisi zote za serikali nyingi ambazo zilikuwa zinahusiana na wafanyabiashara. Baada ya kuchakata na kuweka kiutaratibu, ziligundulika kwamba kero za msingi ziko 41. 35 za kiutawala na kero 6 za kisheria, za kisera. Na katika hizo kero 6, kero 3 zilishafanyiwa 3 ziko kwenye process.
Kazi.
Kwa hiyo tulipokwenda bungeni walivyozikabidhi ni kwamba za kiutawala zinakuwa manage na mambo ya kiutawala kwenye taasisi husika. Lakini zile za kisera ndio zikaenda kwa mawaziri na wakazifanyia kazi. Kwa hiyo nao tulienda vizuri na kwa hatua sahihi.
Kama tume iliundwa na wewe unakiria kwamba mliridhika na ripoti iliyotolewa na tume. Nimekuuliza kati ya mapendekezo 41 ni unaniambia kuwa mapendekezo yaliyofanyiwa kazi ya kisheria ni matatu, bado mengine matatu za kisheria. Haya mengine 31 yamefanyiwa kazi, hajafanyiwa kazi.
Ya kiutawala maana yake tunakaa na viongozi. Kwa mfano TRA. Watu wanachukulia mfano kamata kamata ni ya kisheria. Ile ni ya kiutawala. Iko ndani ya mamlaka ya mapato TRA. Kwa mamlaka ya kamishna. Anapotumia ni vigezo vigani, ni njia zake za kukusanya kodi. Kwa mfano kuzuia akaunti zile na nini, namna kumuita mfanyabiashara aje. Saa nyingine unaweza kuwa unaitwa labda hautokei. TRA atatumia means gani? Akifunga akaunti benki atakufanya wewe uripoti pale TRA kusema kuna tatizo, atakwambia bana, nimekuita sana hujatokea, lakini kuna changamoto 1 2 3 4. Sasa zile nyingi zinakuwa manage na kiutawala. Issue iliyotokea hapa ni kwamba iliadresiwa tofauti.
Iliadresiwa tofauti kwa namna gani?
Kwenye mgogoro huu wa sasa hivi ili watu wamepokea kitu tofauti.
Kabla tujaenda kwenye mgogoro huu wa sasa hivi, Bwana Martin, kama wafanyabiashara mliridhika na ripoti iliyotolewa na tume iliyoundwa na Waziri Mkuu ya mwaka jana?
Kama kiongozi ambaye nilikuwa kwenye ile timu ile
ambayo unawakilisha wafanyabiashara wa Kariakoo, mliridhika am kuridhika?
wafanyabiashara Mimi niliridhika. Tatizo limetokea pale taarifa sasa, kwa sababu ile tume ilikuwa na waziri mkuu na tulipeleka ripoti kwa waziri mkuu, si ndio tulichakata tukazipeleka kwake. Sasa ilitakiwa nafikiri ni baadhi ya idara ya maelezo na nini watoke, wafanyabiashara kwa wanasubiri waziri mkuu sasa atoke aje awaite kama vile alivyowaita, awaambie 1 2 3 hivyo. Na unajua shughuli za waziri mkuu na mazingira ya kazi, labda itegemea tuitishe mkutano mkubwa wa wafanyabiashara, waziri wa viwanda na biashara labda aje akae pale awaambie mlikuwa na changamoto 41, 35 zilikuwa za kiutawala ambazo ni 1 2 3 4, za kisheria ni hizi ambazo ni 1 2 3 4, zilizofanyiwa kazi ni hizi. Nafikiri hapo sasa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ripoti haijawasilishwa kwa wafanya biashara, manake kama ripoti tayari ilikwisha tolewa, majibu bado wafanyabiashara hawajapewa.
Sasa serikali inafanya kazi kupitia karatasi, government work on paper. Ukienda ukulalamika ukisema tunaomba labda kitu fulani kisiwepo, kizuilike, ukiona wamekifanya, serikali najua imeshamaliza kule. Kitu ambacho sasa nafikiri wangekifanya ni kuja kuwapa taarifa wafanyabiashara, kufanya mkutano kama ule, alafu watangazie wafanyabiashara.
Wewe kama mwenyekiti ambaye unakiri kuwa uliridhika na ripoti iliyotolewa na tume, je, kama kiongozi wa wafanyabiashara ulirudi kwa wafanyabiashara ukawaeleza mlichokubaliana na tume iliyoundwa na waziri mkuu?
Ya, sasa pale tulienda kwenye hizi jumuiya tumegawanyika. Pale tulienda jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania na kuna jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Sasa kwa sababu swala lile lilikuwa la kitaifa, sisi Kariakoo tunaweza tukaengage na TCCIA kwa sababu sisi tuko huru, tunajiendesha wenyewe. Tunaweza tukaengage na TPSF, tunaweza tukaengage na taasisi nyingine. Tuliona ni vizuri tuengage na wenzetu wa taifa wale, kwa sababu ni biashara ya maduka. Kwa hiyo nafikiri wenzetu taifa sasa walitakiwa, kwa sababu issue ilikuwa na yule mwenyekiti wa taifa alikuwa mwenyekiti mwenza wa kile kikao. Nafikiri issue ya taifa sasa walitakiwa watoke waje wafanye press kuelezea sasa wafanya biashara wa Tanzania nzima, sababu issue ilikuwa ni Tanzania nzima, kwamba kuna 1 2 3 4 5.
Lakini mgomo huu huwa unaanzia Kariakoo na kama mwenyekiti wa taifa hakufanya hivyo. Je, wewe kama mwenyekiti wa Kariakoo ambako Mgomo huwa unaanzia hapo. Au kuona kulikuwa na haja yoyote ya muhimu ya kurudi kwa wafanyabiashara wenzako ili kuwapa taarifa ya ripoti mliyojadili ama makubaliano?
Mimi nilirudi na mimi nilirudi Moja, nikamwalika waziri wa viwanda na biashara Dr.
Ulirudi ukazungumza nao?
Ashatu Kijaji. Tulikutana naye tena kipindi kile cha maafa ya Hanang. Akawaelezea wafanyabiashara kidogo, lakini tukawa na ile dharura ya kwenda kule. Lakini pili, nilimwalika tena Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, nikimueleza maana ile baada ile kamati, Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kupokea ile ripoti alinifungulia mlango kwa sababu ya soko la Kariakoo ni special, ina special treatment yake. Akaniambia, mwenyekiti, kwa changamoto zote ulizonazo za Kariakoo ziwasilishe moja kwa moja kwa waziri wa viwanda na biashara. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ukaribu sana na dada yangu yule Ashatu Kijaji. Kwa hiyo ilipotokea sintofahamu hapa na pale, waziri aliitisha kikao. Baada ya kumweleza, tulikutana na waziri wa fedha, waziri wa mipango, naibu waziri wa mambo ya ndani na waziri wa viwanda na biashara, mawaziri wanne pale ukumbi wa FCC, tukajadili changamoto zetu. Mimi napenda sana maridhiano, naamini serikali ilivyo, najua nguvu za serikali. Serikali ndio baba. Kwa hiyo usipotumia kipaji, busara, hekima kwenda kwa unyenyekevu kuongea na serikali, ukienda kimabavu wanaweza wakasema mweke pembeni, achana na hoja zake, huku hujawasaidia wafanyabiashara. Kwa hiyo mara nyingi Kariakoo tunaitana, tunawaita viongozi wanakuja, tunakaa nao. Sasa sijajua wenzangu taifa kule kama wao walifikia kuona kuna umuhimu wa kumuita waziri, waziri angeenda kaa, angewapa ufafanuzi, mambo angeenda salama.
Umeeleza kwamba moja kati ya mambo makubwa ambayo yalikuwa yanafanya wafanyabiashara wa Kariakoo wagome na kuandamana ni pamoja na kamata kamata ya TRA, lakini vile vile fine ya shilingi milioni 15 pale mtu ama mfanyabiashara anapokosea kuandika risiti, fine inatolewa milioni 15. Tayari serikali ilisitisha hiyo kamata kamata na ikatoa mwongozo kwa TRA. Kwa nini mmeendelea kugoma?
Sasa sisi huu mgomo wa juzi ulipotokea, huu mgomo wa juzi haukuwa wa viongozi, haukuja kwetu mezani. Huu mgomo ulitokea wenyewe kwenye magrupu ya WhatsApp. Na ukiuangalia, bahati mbaya au nzuri, kuna press ilifanyika. Tena bahati mbaya zaidi eneo la Kariakoo, kwamba mapendekezo yote ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya kamati ile ya Waziri Mkuu yametupwa. Na mambo mengine tulienda kwenye bunge la bajeti yalitupwa. Baada ya bajeti kusomwa, ndani ya siku mbili ilikutokea press kwamba mambo yetu yametupwa. Taharuki ilianzia pale. Sasa kamata kamata hii mwaka jana ilisimamishwa. Waziri Mkuu alitoa tamko, hamna kamata kamata.
Na bado hawajaja kukamata tena tangu tamko hilo liondolewe.
Walisimamisha, wakaenda baada kama miezi 6 hivi wakarudi taratibu taratibu. Unajua TRA na polisi huwezi kuwazuia kuingia sokoni. Kwa sababu TRA lazima awepo sokoni kukagua na nini, lazima ulipe kodi kama mfanyabiashara. Tunachochukia sio matumizi ya risiti ya FD. Hiyo hatuna shida nayo. Kwamba ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Hatuna shida nayo. Na sisi tuna implement watu wafanye hivyo. Tatizo kamata kamata tunayozungumza ni ile ambayo haieleweki na haipo.
Kwa namna gani?
Kwamba soko letu la Kariakoo ni soko ambalo mmoja yuko dukani anauza na kutoa risiti na kulipa kodi zote, na mwingine yuko mbele ya duka ambaye anauza hatoi alipi kodi yoyote, lakini ni same product. Sijui umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo mmoja analipa kodi, mwingine halipi kodi. Item ni moja. Sasa kamata kamata inakuja wapi? Afisa wa TRA anakwenda, sio kama anakaa pale dukani. Mtu anapotoka dukani amwambie risiti yako FD, au kwa tulishamalizaga. Usumbufu huo haupo. Ila anaenda kwenye junction za barabara hizi na kwenye cargo. Alafu akiona furushi linakuja anamsimamisha yule mtu. Anamwambia mimi ni afisa TRA, tena yuko na polisi. Alafu anasema naomba nikague risiti yako. Akionyeshwa risiti ni hii, Anasema thamani yake ni ndogo. Lakini yule mtu amenunua mashati mawili dukani kwa Ondemba, lakini ametoka nje amekutana na machinga anauza labda tracksuit au nini nje, kachanganya kaweka kwenye boksi, anamwambia thamani ya risiti ni ndogo. Afisa wa TRA msomi anaelewa kila kitu. Anachukua mzigo wake anaupeleka TRA ofisini, anaenda kupaki pale, nasema nimekamata kodi. Wafanyabiashara wengi tunawategemea wanatoka Kongo, wanatoka Zambia, wanatoka Burundi na nchi nyingine. Wakifika wakikutana na usumbufu kama ule, wanaishia wao ni kulalamika na wanalipa mafaini, wanaondoka. Lakini unaweza kuona mgomo umeenda kuspread sana, umeenda nje. Wa kutoka Kigoma, kutoka Arusha, kutoka Mwanza, wakija hapa wanakutana na kasheshe hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wengine wanafunga wanasema tunaunga mkono Kariakoo. Lakini haitoshi, unakuta leo ndugu yangu Ondemba, una duka lako huko pale, biashara ni speed. Umekaa umepokea simu kwa mtu kutoka Tabora, bwana Ondemba, naomba suti zako 5. Suti moja nauza 100,000, basi 500,000 na kutumia. Anatuma. Dunia ni teknolojia, iko digital. Anakutumia kwenye simu. Umeangalia, umeona hela.
Unamfungia mzigo wake.
Jina limeandikwa tu Ondemba. Kwenye simu watu wanasajili majina yao. Unachoangalia wewe ni ile jina lake. Alilokutumia nini? Hela.
Hela.
Unachukua ile mzigo unamwandikia risiti Ondemba. Unatoa risiti unamfungia mzigo anapeleka cargo. Afisa anakamata. Risiti hii hapa. Suti nimeuza 5, shilingi 500,000. Hii hapa. Anacheki na kwambia sasa hujaandika TIN number ya yule unayemuuzia kule. Hayo ni manyanyaso. Hayo hayana afya. Kwamba mpaka nikuulize Ondemba, unataka suti 5? Ndio. Wewe jina lako nani?
Tini yako.
TIN yako ikoje? Huo muda mpaka waweka TIN afanye hivi, hatunaga hizo nafasi.
Licha ya kwamba mmekutana na viongozi mbalimbali, ndugu Martin, mwenyekiti wa wafanyabiashara, tuliona mmekutana mara kadhaa na mawaziri wakuu wa mikoa, hadi waziri mkuu, lakini bado mmeendelea kugoma mkishinikiza kuwa mnahitaji kukutana na Mheshimiwa Rais moja kwa moja. Hii ina maana ya kwamba hamna imani na hawa wateule wa rais, ama yale ambayo mnawasilisha kwao hawawasilishi ipasavyo kwa rais,
Nafikiri ili shinikizo la kutaka kumuona rais labda ni ile kukutana naye kumsalimia. Kwa sababu
lakini sio kwamba mna kitu cha muhimu sana cha kumweleza.
sasa kama changamoto zetu ziko solved, kama kero za kamata kamata kwa kipindi hiki zimeenda extra mile. Kamishna amesimamisha kamata kamata, lakini kwenye kikao kile wakati tunaongea na kamishna pale, wakati tunahoji kamata kamata mlisimamisha na mkarudia tena mara ya pili, utatuthibitishia vipi kwamba hutarudia tena? Alitoka nje, aliongea na simu na imani kabisa aliongea na Mheshimiwa Rais, kwa sababu alivyorudi pale aliongea, alikuja na majibu ya msingi kwamba anaboresha mfumo tuliokuwa tunalalamikia siku zote, fair play. Haya mambo ya machinga, haya mambo ya sijui risiti ziko hivi, mambo ya nini, yanasababishwa na forodha. Na ukiangalia kwenye kona ya forodha yanasababishwa na consolidate. Kitu chochote kiweze kwenda sawa, usawa uanzie huku. Uthaminishaji na ulipaji na kupewa stakabadhi sahihi zita reflect kwenye kutoa risiti sahihi. Kama tunasema kisima kikiwa kisafi, maji unayochota yatakuwa ni masafi. Kwa hiyo haikuwa jambo jepesi kwa kamishna kukubali kwamba atarekebisha mfumo wa forodha, yani atarekebisha ile, wanaweka mfumo, na mfumo sasa hivi ndio jibu la kila kitu. Mambo ya kuja kukutana na TRA huku mtaani, tunawaambia waweke nguvu kwenye mfumo kule ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo nafikiri kumwona rais, wanachotaka kumwona ni kumsalimia tu mama yetu yule, tukae naye tuongee naye.
Waziri Mkuu hivi karibuni vile vile aliitisha kikao jijini Dodoma, na tukaona alikutana na viongozi wa wafanyabiashara kutoka mikoa mbalimbali, akakutana na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania. Lakini wewe kwa wakati huo ambapo viongozi hawa walikuwa wakijadili namna gani ya kuboresha ufanyaji wa biashara nchini, wewe haukuwepo. Badala yake tulikuona huku Dar es Salaam. Kwa nini haukuhudhuria kikao kile cha waziri mkuu ambao huenda ingekuwa ni njia sahihi ya kuwasilisha changamoto hizi za wafanyabiashara, ama kikao kile hakikuwa na maana?
Ni kweli waziri mkuu aliitisha na nilipata taarifa na nilikuwa Dodoma.
Kwamba kesho saa 4 mnaitwa ofisi kwa waziri mkuu kule Kilimani. Ndugu yangu, wafanyabiashara wamefika siku ya pili, wanaenda ya tatu kufunga maduka. Kufunga duka, kwanza kuna watu wanategemea duka waishi. Pili, kuna watu wametoka safari, wako kwenye hoteli, wanasubiri kauli za mwenyekiti, majibu ya kutoka kwa viongozi. Lakini tatu, kuna ubinadamu. Tumekwenda kweli Dodoma, tumekutana na mawaziri wa kisekta, tumemaliza, tumekwenda na kwa waziri mkuu usiku. Na waziri mkuu tuliona muda wake ulikuwa ni mchache, tumekaa naye kwenye ukumbi wa spika usiku, tumezungumza, tukatoka pale kwa amani. Tena tunamsindikiza anaingia bungeni, kwa sababu na assignment zangu huku bungeni kufanya kazi. Bado kuna kitu lazima kama binadamu, kama kiongozi, na nawaambia wafanyabiashara, kuna kiongozi kazi yake ni kuhakikisha anatatua changamoto kwa amani bila watu kupata madhara, na haya mambo yaishe kwa amani. Sasa unakumbuka wafanyabiashara wale wako Kariakoo wamefunga maduka, wanaamka asubuhi, wanakaa pembeni ya maduka yao, wanasubiri majibu. Majibu ninayo, waziri mkuu yupo. Alichokuwa anataka kuwauliza, nafikiri alichowaita pale juu, japo sikujua agenda, kiini nini cha mgogoro huu. Nafikiri aliwaita tukujua kiini hasa cha mgogoro huu. Mimi nilimwomba ruksa, nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikimbie Kariakoo nikaongee na wale wafanyabiashara wa Kariakoo, wamenichagua wao, mimi ni mwenyekiti wao, watanisikiliza. Sasa kwenye kutoa tamko, kuna mtu atasema hapana, mwingine atasema ndio, na nikawapa uhuru na nikawatoa ile hofu ilikuwa inajengeka kwamba polisi wanawakamata, polisi wanawawinda, polisi wanafanya hivi. Nikaliomba jeshi la polisi liwaangalie, na mimi nilifika jana pale, niliwasema jeshi la polisi pale pale, lakini walinipa ulinzi wao. Nilifika pale nikawaeleza jeshi la polisi kwa hali waliofanya, lakini polisi walitimiza wajibu wao, walinilinda nikatoka, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, wa machinga walikuwa ni wengi, na bado nilikuwa na assignment nyingine nyingi za kufanya. Mimi pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo baada ya kumaliza changamoto hizi, tutarudi tena kwa waziri mkuu. Yupo waziri mkuu na tutamueleza, tunataka tumueleze haya yasijirudie tena, kwa sababu vitu vingine vinatokea, ndugu yangu, wanakuambia hivi vitu vimesababishwa labda na mwenyekiti wa Kariakoo. Vingine vinatokea wanavianzisha pembeni, wanarudi wanakuambia hivi vitu vimesababishwa na kijiwe cha pale Kariakoo. Nataka sasa turudi kwa waziri mkuu tumueleze ukweli. Na moja ya sifa ya kiongozi ni kuhakikisha ukweli na uwazi unapatikana na serikali ijue. Mimi ni daraja kati ya serikali na wafanyabiashara, ndio dereva wa basi la wafanyabiashara Kariakoo. Kwa hiyo lazima turudi tu, hii mambo yasitokee tena. Tutamwambia waziri mkuu sababu na kiini cha changamoto hii iliyotokea.
Kuna fununu vile vile ambayo nimesikia ya kwamba wengi wa viongozi, kwanza viongozi ninyi mmekuwa mkijichagua ninyi wenyewe na mkijipa kipaumbele kubwa ninyi kama viongozi, na dalili za wazi kuwa kuna watu ambao ni viongozi wa jumuiya mbalimbali hizi za wafanyabiashara, lakini sio wafanyabiashara exactly, kwa maana ya kuwa hawawezi wakawa na uchungu kubwa na wafanyabiashara kama vile mtu ambaye ni mfanyabiashara angekuwa kwenye nafasi hiyo. Mnajipa nafasi ninyi kwa ninyi, lakini vile vile baadhi yenu ambao wapo kwenye hizo nafasi sio wafanyabiashara pase. Ni kweli?
Ni kweli, mimi nakubali hilo kwamba tuna changamoto hiyo pia, lakini katiba yetu inavyosema, sisi jumuiya ya wafanyabiashara tunadili na maduka, hatudili na viwanda, hatudili na mashamba, hatudili na mambo ya ukandarasi, tunadili na maduka.
Maanake wakati mwingine pia tumewashuhudia mkiwalalamikia viwanda, mkilalamikia wakandarasi. Tunashindwa kujua sasa ninyi msimamo wenu ni upi na malalamiko yenu ni yapi hasa, mwenyekiti?
Unajua, mnapokaa wengi mnawasilisha jambo serikalini, saa ingine watu wanakosa uelewa. Kuna saa ingine kwamba wenzetu wale wa taifa unakuta anazungumzia ishu ya kiwanda cha maji. Sisi tunadili na mambo ya biashara za maduka. Sasa katiba inasema hivyo, ni wajibu sawa serikali kuangalia mwenyekiti huyu wa wafanyabiashara anamiliki duka, ana biashara kweli Kariakoo, ni mtu sahihi wa kuwatetea wafanyabiashara Kariakoo. Nafikiri serikali pia inatakiwa ifanye homework kwa hawa viongozi, sisi na viongozi wengine, wachuje, wajue kwamba ni anastahili kuwa katika nafasi hiyo.
Kwa sababu saa nyingine unaweza kuwa na mtu kazi yake ni kwenda kupiga kelele au kuona sifa, kwenda kukutana labda na waziri kupiga picha, kwenda kukutana labda na waziri mkuu kupiga picha, inakuwa sio lengo. Lengo la kiongozi ni kuhakikisha mfanyabiashara yule anafanya biashara kwa uhuru, kwa haki na analipa kodi stahiki, kodi ambazo ni haki, ambazo haziumizi, ambazo hazileti ukakasi. Kazi kubwa ndio hiyo, lakini si kwenda kukutana na viongozi wa serikali, kukaa kupiga picha na kufanya. Ndio maana mimi nilimwomba waziri mkuu jana, nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakuomba kwenye kikao hiki niende kwanza nikahakikisha wafanyabiashara wangu wamefungua maduka, huduma zimeendelea kama kawaida, tutarudi kuja kukueleza changamoto na kiini hii asitokee tena.
Wafanyabiashara wengi na mara nyingi mmekuwa mkiwalalamikia sana TRA. TRA ni watekelezaji tu wa sera. Je, mnahisi ya kwamba shida yenu kubwa ama ugomvi wenu mkuu ni kwa TRA ama kwa serikali au bunge ambao wana wajibu wa kutunga sheria rafiki kwenu wafanyabiashara? Kwa nini malalamiko yenu makubwa yanaenda kwenye TRA, kwa TRA, yali TRA wao ni watekelezaji wa sera? Makosa ni ya TRA, makosa ni ya bunge, ama makosa ni ya serikali?
Unajua ndugu yangu Odembo, zamani tukikaa kwenye vikao au tukikaa kwenye majukwaa ya malalamiko, tuhuma nyingi zilikuwa ni jeshi la polisi na tuhuma nyingi zilikuwa trafiki. Polisi hawa, polisi hawa. Kipindi cha nyuma nyuma kidogo polisi walijibadilisha, wakaja na polisi jamii, polisi shirikishi, faini zile wakatoa, wakaja kwenye mfumo. Unakutana na trafiki anakuambia bana, kuna tatizo lako 1 2 3, unamuelewa, anakuambia bana, faini yako ndio hii, unamwambia sawa, asante, anakupa grace period ya kuilipa ndani ya wiki 1 2, mnaachana kwa amani, hakuna malalamiko. Kwa nini? Wamejibadilisha na wameweka mfumo. Zile mashine za kufaini zile ni mfumo ule. Zamani walikuwa wanaandika kwa hiyo walikuwa na vitabu yao, kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa kunyanyasa wafanyabiashara.
kwa mkono,
Sasa njoo kwenye TRA. TRA wanatakiwa wabadilike. Vitu vingi wanafanya kuwalalamikia wanasiasa, wao ndo wanatengeneza. Kitu kidogo anakuambia sheria imesema hivi. Kitu kidogo hiki anakuambia hii ni sheria.
Lakini wao ni watekelezaji wa sheria bila shaka.
Na wamepewa wisdom
ya kuweza kutekeleza sheria iliyowekwa.
Ndio kama mtu anakuambia customer care. Sio, umenielewa? Lugha ya kumfanya mfanyabiashara aelewe, alipe kodi ni busara ile. Namna ya kumshawishi alipe kodi. Si kukimbilia tu kufunga account. Si kukimbilia tu kutoa ma VAT. Si kukimbilia tu kupiga fine. Umefeli. Wanaokuja kufanya kazi, mamlaka ya mapato, wanakuja kufanya kazi Kariakoo, wawe na weledi mzuri. Mara ya mwisho nilimwomba kamishna mwenye kikao, hebu hawa wanaokuja hata kutembea madukani wawe ni masinia, watu wenye uzoefu wa kodi muda mrefu. Hawa majunia wanawaleta kule, kwenye biashara Kariakoo na uzoefu wa miaka 15 kwenye biashara, watazinguana tu, kwa sababu akiuliza swali moja la pili hana majibu, anakimbilia kusema sheria imesema hivi. Si waziri wenu wa fedha amepitisha, sheria imesema hivi, si mawaziri wenu. Kwa hiyo wanaleta chuki kwa mawaziri kwa sababu wanashindwa ku play part kwenye nafasi yao.
Kwa hivyo hapa, shida hapa ni nini? Shida ni TRA, shida ni serikali, shida ni bunge. Manake kama TRA wanawaeleza ya kuwa sisi tunatekeleza sheria iliyowekwa na bunge na kupitishwa na rais kutia sign mswada huo.
Sasa hapo anajificha. Anajificha tu. Ukiona hapo Profesa Kitila Mkumbo alisema, ukiona mtu anakimbilia kwenye kona hiyo, ameshindwa kumhudumia vizuri huyo mteja wake. Hiyo anajificha. Kwani kamata kamata kutuma vijana kwenye makona kule ni sheria imetungwa na bunge gani? Ni enforcement za kawaida za TRA namna ya kukusanya kodi. Lakini je, ina afya? Bunge lilikaa likasema barabara ya Kariakoo Mchikichi na Donge, TRA aweke kituo pale? Hapana. Ukiona anakimbilia huko ni kwamba weledi wake umeishia hapo. Kukusanya kodi ni sheria na ni wajibu, iko sawa, hatuna tatizo. Lakini namna sasa kukusanya ile kodi, unaweza kuamka TRA akaja na pingu na polisi. Si unakumbuka kipindi cha nyuma hapo walikuwa wanakuja watu taasisi kama sita zinakufuata ofisini eti zinataka kodi. Kodi ni maridhiano, wanakuchukua na kupeleka ndani, wanakufunga. Mama alishakataa hivyo vitu, lakini kwa kuna mambo kama hayo. Sasa na TRA unaweza kaja pia dukani kwako, yeye Yuko TRA, yuko na polisi nyuma, yuko vijana kama wasita, duka moja. Hii ndio sheria ya bunge inasema hivyo. Kuna vitu ambavyo wao wanavifanya alafu vina reflect na kwa wanasiasa, wanaosukumia mzigo wa wanasiasa bila watu kuchanganua. Lakini muhimu, kamishna mkuu aangalie Kariakoo, wafanyakazi wanaokuja pale awalete watu kidogo wenye weledi mzuri ambao wanaweza kuzungumza na mfanyabiashara kwa lugha ya kibiashara, wakachukua na kodi kwa amani.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati akienda kwenye kutatua mgogoro huo uliokuwepo Kariakoo, alitoa kauli ya kwamba asilimia kubwa ya wafanyabiashara wa Kariakoo wanakwepa kodi kwa kiwango kikubwa. Ni kweli mnakwepa kodi?
Unajua mkuu wa mkoa ni rafiki yetu. Mkuu wa mkoa ni rafiki yetu na ana mautani mengi sana.
Kwa hivyo kwenye hili alitania.
Sasa no, alikuja ni kweli, ana takwimu zake, siwezi kujua kwa sababu mkoa ni wa kwake. Na siwezi kukataa kama mwenyekiti wa wafanyabiashara kwamba watu hawakwepi kodi.
Watu wanakwepa kodi.
Siwezi kukataa. Siwezi kukataa kwa sababu unajua, nikueleze Demba kitu kimoja. Serikali inaweka mazingira mazuri ya biashara. Ndio maana imeweka mifumo na taratibu. Nikupe mfano. Mwaka jana ilitokea scarcity ya vitenge, tatizo la vitenge. Serikali ilipandisha kodi forodha pale. Kitenge ikashuti mpaka milioni 100, 300 kwa cash, kwa container.
Container.
Kutoka milioni 80 90 ikaenda milioni 300. Si ndio? Walikuwa na sababu zao za kulinda viwanda vya ndani. Good. Zanzibar ni milioni 45. Container hilo hilo moja. Ukilipisha transit kwenda Zambia ni milioni 40. Mfanyabiashara always mtu ana seek opportunity. Anatafuta means ya kutengeneza profit. Hiyo ndio number one. Watu wakaanza kukimbilia Zanzibar. Watu wakaanza kukimbilia Zambia. Mimi nikakuta vitenge vinatoka Lindi. Umenielewa? Maneno akaanza kutokea, wafanyabiashara wamekamatwa. TRA sasa. Akaingia na Land Cruiser Kariakoo, vijana wanakuja vamia vamia kwenye magodauni ya watu. Nilimfuata kamishna mkuu nikamwambia hapa tunakosea. Mimi kama kiongozi nimwambia kamishna mkuu, hapa unakosea. Hii swala hili tulitatue ufumbuzi mapema, kwa sababu ukiliacha likiendelea hivi, hawa wanafanya smuggling watakuwa itaonekana ni halali. Basi zote tukalipeleka serikalini haraka haraka, waziri wa fedha akalipokea akalifanyia maamuzi, kitenge kilirudi chini. Sasa iko hivi, wale utasema wamekwepa kodi, kwa sababu twende vizuri upate picha halisi. Wakati wa mafuta taa Kenya inauzwa bei ya chini, yanauzwa bei ya chini, Tanzania inauzwa bei ya juu. So kumbuka ule mpaka wa Lindi, watu wali grade barabara kabisa, wakatengeneza barabara yao ilivyo na ikawa inalindwa. Serikali kuweka mazingira mazuri ni kuangalia vitu kama hivi. Kwa nini waende kukimbilia kununua Kenya? Kwani hapa Tanzania kuna nini? Walivyo adjust ile bei mafuta taa, watu wanatoka tena kwenda kuchukua mafuta Kenya na kuleta hapa. Waliporudisha bei ya kitenge, watu wameacha.
Vipi kwa upande wa ushirikishwaji baina ya serikali na wafanyabiashara katika kwenye maamuzi ikiwemo utungaji wa sera za kibiashara, kwa kiwango gani serikali inawashirikisha kwenye maamuzi?
Sasa ushirikishaji wafanyabiashara na serikali kwangu mimi ni mkubwa sana kama mwenyekiti wa Kariakoo. Moja, tuna mlango wetu mkubwa, tunazungumza moja kwa moja na waziri wa viwanda na biashara, na karibu kila wiki anapata ripoti kutoka Kariakoo. Lakini pili, umeona juzi tumekaa mawaziri wanne wa sekta tumezungumza, lakini bado tumeenda kwenye mchakato wa bajeti. Bajeti hii sasa hivi taasisi binafsi zimeshirikishwa kwa asilimia kubwa sana, mpaka kwenye vile vikao vikubwa tunaingia ndani, tunachakata pamoja, tunatoka na mawazo pamoja. Hii ni awamu ambayo wafanyabiashara wamethaminika mno, na ukizingatia kwamba vitu vinavyotokea ni aibu kusema kwamba tunagoma ili tusikilizwe. Kugoma ili ni kupaza sauti kusikilizwa. Wakati waziri wa fedha unaweza kumpigia simu hata usiku kuongea naye, waziri wa viwanda unampigia simu hata asubuhi saa 12 kuongea naye. Ni kipindi kizuri sana kwetu na uhuru wa kufanya biashara. Na mama alishatamkaga mara ya kwanza kwenye alihutubia bunge, alisema nataka kuona mamilionea
Vijana.
vijana wa Tanzania watengeneze mamilionea. Ndio tunaenda kwenye track hiyo sasa.
Serikali itaendelea kuwapanga machinga kama ambavyo Rais Samia alivyotoa agizo hili wasiingiliane kibiashara machinga na wenye maduka ili kuleta uwiano sawa na unaokubalika kati ya wafanyabiashara wa machinga na wafanyabiashara wenye maduka. Jambo hili limetekelezwa kwa kiwango gani?
Katikati hapa lilikuwa linaenda na siasa, sasa hivi tunataka turudishe vizuri. Lilianza kisiasa kwamba pangeni barabara, fanyeni biashara huru. Kipindi kile serikali iliona machinga ni yule mtu anayetembea na kusimama na kutembea na kuchukua hapa na kutembea kujiokotea riziki. Kwa hiyo iliangalia kwenye kona hii kwamba tunawasaidia hawa Watanzania waweze kusukuma maisha yao yaendelee mbele. Unakumbuka kipindi kile hapa walikuwa paka posta kila mahali wamepanga, walikuwa wanapanga sehemu za ajabu ajabu tu. Lakini baadaye wale wafanyabiashara wa machinga wenyewe wakaanza kujiorganize. Ukiangalia Kariakoo sasa walivyoingia imekuwa tena sio kutandaza chini, wakaweka meza, wakapanga meza, wakaenda tena zaidi, wamejenga mabanda kabisa kwenye maeneo ya biashara. Sasa unakuta pale kama kiongozi, mnakuta ukikaa na mkuu wa mkoa, ukikaa na mkuu wa wilaya, ukiongea na waziri, mwisho wa siku wale wote wafanyabiashara maduka na machinga na watoto wa Mama Samia. Yaani mwisho wa siku wale familia hii moja.
Moja.
Namna gani tutapangana? Ndio mtihani ambao ulikuwa wa kwanza huo. Kwa hiyo tulianza na kukaa na mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wetu wa jiji Kaito Satura, tukaanza kuwapanga wamachinga, sio kuwafukuza, sema labda ondokeni nini, hatutaki ugomvi na serikali, kwamba mlivyokuwa mmejipanga mwanzo, rudini kule ili mfungue nafasi za biashara, ili wafanye biashara wenye maduka na wao wafanye nini, Wafanye biashara, maduka yao yaonekane.
Biashara. Na kuna wakati ambapo waliondolewa, lakini sasa hivi tunaona wamerudi kwa kiwango kikubwa, na kuna wakati ile waliondolewa hata barabara za Kariakoo zilikuwa zikipita kwa urahisi.
Tuliwaambia serikali, kwa nini msirudishe kama kipindi kile?
Lakini hawajafanya.
Serikali wakasema kuna soko linajengwa pale Mchikichi, kuna soko linajengwa Ilala. Wakimaliza kujenga ya masoko na ile soko kubwa likifunguliwa, watapungua watu, maana nafasi zitapatikana. National Housing wameingia ubia PPPP, nyumba nyingi zimebomolewa, wanajenga. Sisi tukaja pia na ushauri kwamba pia serikali sasa iangalie namna kuwashawishi wafanyabiashara wenye majumba ya biashara Kariakoo, haya magorofa, walau sasa tuwe na mall ndogo ndogo za wamachinga
Mle mle Kariakoo.
mle mle Kariakoo. Dunia inabadilika sana sasa hivi. Tuna soko Ubungo pale, kuna soko kubwa linajengwa ile ambayo limeshakamilika tayari. Tuna soko pale Mchikichi linajengwa la bilioni 40, Ilala la bilioni 35. Sasa haya yote yakimalizika na wafanyabiashara wakiweka kwa ghorofa ya kwanza, ya pili ikawa ni machinga, chini ikawa maduka, ghorofa ya pili au ya tatu ikawa ni machinga, ni holi wanapanga panga hivi, tutakwenda. Sasa kwenye transition kama hizo wafanyabiashara wanakuwa wazito. Mtu alishazoea kupanga chini, lakini baadaye serikali kaongea nao vizuri, tukashirikiana kuwapa elimu hiyo, wanaweza kupanga kwenye floor ya pili ya tatu na mambo yakaenda vizuri.
Wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli walikuwa wamachinga nchi nzima walitoa shilingi 20,000 kwa ajili ya kitambulisho kile cha wafanyabiashara, na hata wamachinga wa Kariakoo bila shaka nao walikuwa kwenye mfumo huo bila shaka. Je, hali ikoje kwa sasa? Bado wanaendelea kutumia vitambulisho vile vilivyotolewa wakati wa hayati John Magufuli kwa shilingi 20,000 kila mwaka, ama kuna kiasi wanatozwa kwa sasa?
Sina jibu sahihi kwa wao kwa sababu wana uongozi wao na taratibu zao, ila sisi tulishauri tukamwambia serikali, moja ya vitu ambavyo vinamuumiza mfanyabiashara kutokuwa fair play, kwamba huyu alipi kodi, huyu analipa kodi, huyu amemzuia mbele ya duka lake, huyu yuko mbele, huyu yuko nyuma, wote watoto wa Mama Samia. Hebu tuende fair play, na huyu awajibike kulipa kodi, asifurahie kupanda SGR hapa mpaka Morogoro kwenda kunywa soda na kurudi jioni, na yeye alipe kodi. Sasa tukasema tunaweza kutoa ushauri, wakitumia mashine za EFD, mazingira yale ya barabarani sio mazuri. Yale mashine yanataka umeme, yanataka socket kuingiza na nini, vitu kama vile. Tukashauri ile kadi ya machinga wahesabiwe, wana umoja wao na grupu lao, basi tuweke some amount. Kwa mfano tuweke 100,000
Kila mwaka.
Kila mwaka kwa machinga aliyoko pale Kariakoo. Kariakoo ni very sensitive area.
Area.
Tuweke 100,000 moja, wanataka kufanya biashara wafanye kwa shilingi 100,000 moja wakae. Watu wanataka kuona win-win, yani tuwe sawa wote. Kuliko huyu anakuja dukani anachukua mzigo, sasa hivi ananunua kwa carton.
Kwa bei za chini.
Anachukua mzigo kwa carton, yule anampa receipt. Lakini yeye akiuza atoe receipt. Kodi ni process. Ukitoa kwa huyu unapewa, kwa huyu unapewa, ndio kodi inavyokwenda. Sasa kwa nini naishia katikati hapo? Na serikali imekaa kimya. Tujipange wenyewe. Wakati wanaendelea kujenga masoko, wakati wanaendelea kuweka utaratibu huo, iweke utaratibu kwamba tukubaliane 100,000 moja kwa walioko Kariakoo, wako karibu 15,000, 17,000. Serikali itakuwa imeshapata hela kidogo ya kusogeza mambo yaende mbele. Hata kujenga barabara ya kilomita 2. Tuna uchungu kama tunapenda kuona maendeleo yanafanyika. Ukweli ni kwamba vitu vingi vinafanyika. Na ukweli ni kwamba sasa hivi kimekuja kimbunga Hidaya kimevuruga vitu vingi, mabarabara na nini. Wote tushirikiane, tutoe fedha kwenye kapu kuu. Tulipe kodi kwa pamoja, mambo yaende vizuri.
Serikali ilisema kuanzia Julai mosi 2024 TRA itapitia upya mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri zaidi katika masuala ya makadirio ya kodi ili ilete picha nzuri baina ya TRA na wafanyabiashara. Mnaamini kama wafanyabiashara kwamba kwa changamoto hizo ambazo umeona kwa muda mrefu sasa, unadhani kufika hii mosi kama ambavyo serikali Julai mosi kama ambavyo serikali imesema, ili swala litakuwa limepata ufumbuzi?
Serikali ina mkono mrefu. Serikali ina nguvu. Sasa wamesema Julai mosi wanaanza kupitia na August 8 itaanza rasmi.
upya Rasmi.
Ushauri tuliowapa serikali, kama shida ni watu kupata kulipa stakabadhi sahihi forodha, na kwa kufanya enforcement ya kuleta vijana karibu 50, 70, 100 Kariakoo, tafuteni bandari kavu. Tafuteni bandari kavu ambazo mzigo wote ambao ni consolidate wowote ushushwe pale, stakabadhi zipatikane pale. Kuna vitu ambavyo inatakiwa wavirekebishe kama House BL na mkorokoro mingine, waziangalie, waziadjust. Wale vijana baada ya kuzunguka huku Kariakoo kwenye kukagua na kuenforce receipt, wakae pale ili mzigo wote unapoingia itozwe kodi kwa haki. Lakini kama unasema kodi itakuwa kubwa, wana uwezo wa kuadjust. Mamlaka yao yapo kwa kamishna. Lakini kikubwa ni kwamba tunapenda sokoni kwetu Kariakoo iwe kama unaenda Eastleigh Nairobi, iwe kama unaenda Guangzhou China.
China.
Unajua kwenye soko kuna pressure ambayo inapita. Lakini viongozi sasa hivi na serikali ya Mama Samia imeanza kutuelewa. Yaani pressure maana yake nini? Kuna mtu anaweza akaja kwako Ndemba dukani, akaona umeshusha suti zako 5. Anazichukua zile suti 5, anaenda kuchukua, anakimbia upande wa pili, anaenda kumuonesha mtu kwamba hizi suti zimekuja ni. Kwa hiyo kuna zile pressure. Sasa wewe mtu wa TRA ukaa pale katikati, mtu akitoka huko na suti zake 5 amebeba anapeleka huku, unamwambia leta delivery note, leta sijui receipt, leta, unakwamisha zile movement. Wafanyabiashara wamejiorganize wenyewe, wanakuwa na vituo vya cargo vya kupakia mizigo, wanakusanya mizigo jioni, usiku, unakuta wamekaa wamechoka saa 5, saa 6, saa 7, wanasubiri waje wafanyabiashara wapakie mizigo yao. Wewe TRA unakuja na gari usiku, pap, haya, naanza kukagua store, naanza kukagua mizigo yote hapa, risiti zake. Ni uonevu. Maliza huku kwenye kisima chako, maliza. Maji yakitoka kule kwenye kisima yakija huku ni masafi. Alafu wache huru. Mama alishasema mazingira mazuri ya biashara. Wache wakimbize. Mzunguko uje, wawapige simu wateja kutoka nje waje wanunue, wa mikoani waje wanunue, mambo yaende vizuri. Taasisi chache chache wanataka kutengeneza mazingira ambayo yaonekane serikali ya Mama Samia inaonea wafanyabiashara. Hilo halipo. Hakuna serikali nzuri, na kwa kipindi hiki tunasikilizwa kuliko kipindi chote,
Kuliko kwa wakati huu wa Rais Samia Suluhu Hassan, wafanya biashara mnasikilizwa kuliko nyakati za uongozi wa marais wote waliopita.
kuliko kipindi chote zote kabisa kabisa.
Utofauti uko wapi?
Sasa wewe kumbuka matamko ya kipindi, kwanza matamko tu ya kipindi cha nyuma kuhusu masuala ya kodi yalikuwa ni ya kibabe kupitiliza. Ulio mtu unampa comfort pale hata unavyomwambia na kusikiliza. Mimi napigiwa simu na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Kariakoo, ananithamini, anathamini soko la Kariakoo, Anajua kinachoendelea Kariakoo. Sasa wakati naambia juzi jana wafanyabiashara Kariakoo, Mheshimiwa Rais anafuatilia, anatuona, anatujua. Sasa anasema tunataka tumuone. Mimi nafikiri ni swala si kuandaa event ya kwetu. Kama ni pale Mnazi Mmoja jioni tufurahi kwa pamoja, kwa sababu mambo mengi tunayomwambia, changamoto tunazomwambia kwanza haziishi, lakini tunazomwambia zinatekelezeka. Kikubwa ni kushukuru hata kwa hiko tunachotendewa, kupunguza hela kwenye mfuko mkuu, kwenda kujenga hoja mpaka waziri akwambie hii sawa, tunasimamisha, jua tayari kuna deficit inatokea kule. Kamishna mkuu anasema operation inasimamisha, jua tayari kuna deficit kwenye mfuko wa serikali. Ikubali hivyo hivyo haraka haraka. Umewajengea hoja vizuri, wamekuelewa kwa amani, na pia kuna kushukuru. Kwa hiyo nafikiri tuandae, wafanyabiashara wataangalia namna ya kuandaa event, tumuombe Mheshimiwa Rais aje tuzungumze naye.
Pamoja na changamoto hizo zote ambazo umezieleza zinazowakumba wafanyabiashara wa taifa hili, kama taifa tufanye nini sasa ili Tanzania iwe ni sehemu sahihi na bora kwa wafanyabiashara wa taifa hili kufanya biashara kwa amani, kwa upendo, lakini vile vile kulipa kodi bila shuruti yoyote na kujenga taifa lao kwa kodi zao wenyewe, nao vile vile wapate faida na kuinuka kiuchumi katika familia zao.
Unajua kuna mambo mawili au matatu. Moja, biashara ndio lango kubwa la ajira sasa hivi. Nasema lango jepesi au lango rahisi la kuingia kwenye ajira. Ukiangalia wana graduate kwenye vyuo huko, wanaoingia mjini na kuingia kwenye biashara wako wengi sana. Na biashara zimebadilika. Sasa hivi kuna biashara za mitandaoni.
Mitandaoni, mtu ana duka lakini anafanya biashara.
Anaagiza mzigo unakuja, kipaseli kinakuja, anasukuma maisha yake anakwenda. Serikali inatakiwa ijue hilo. Lakini pili, watambue hasa viongozi wa mamlaka ya mapato. Tuna mtandao mzuri wa barabara. Tuna reli SGR imegharimiwa kwa mabilioni ya shilingi. Sasa wakishagundua hilo, waangalie tena kitu cha pili ni kwamba makao makuu ya nchi yapo Dodoma. Dar es Salaam ndio kitivo cha biashara. Wakishakuwa na mindset hiyo, kwamba bana Dar es Salaam ndio kitivo cha biashara. Bandari imeinvestiwa tayari, reli tayari, mtandao wa barabara tayari. Waache watu sasa wasukume biashara ziende. Na mimi kabisa ilitakiwa si tukae tuwe na zone. Kwa mfano tuna wilaya 5, si ndio? Kuna majengo ya serikali mengi tu yako tupu. Hayo majengo yageuke yawe ni masoko ya aina fulani ya product. Kariakoo ni soko moja ambalo limejaa, lakini itakiwa nasema anakwenda Kigamboni kwa ajili ya ni zone ya spare. Kigamboni pale ni zone ya spare. Kwa hiyo maspare yote unayokuta pale, magari na nini na yadi ya magari na makorokoro mengine. Labda nakwenda Kawe pale Tanganyika Packers, ile ni eneo la leather products. Kwa hiyo ukienda pale kuanzia mabegi, mikanda, mambo ya ngozi yanadili pale.
Unapata pale
Kwa mfano nakwenda Ilala ni nguo, mambo ya nguo unayapata.
Karume.
Naenda Segerea huko wapi, Ubungo, hardware. Tufike huko tuweze kutengeneza utaratibu huo. Viongozi mindset zao zibadilike. Tutengeneze hayo mazingira, na haihitaji gharama kubwa. Kwa sababu nafikiri tatizo ni kwamba kaa mezani hivyo wanasema kujenga soko ni bilioni 30. Wafanyabiashara wajenga wenyewe. Mabenki yapo. Weka mazingira, facilitate biashara, weka mazingira vizuri, eneo hili kaa hivi, alafu weka exemption. Kwamba natoa exemption ya mwaka mmoja hapa, watu waanze kufanya biashara pale. Unajua ndani ya baada ya muda fulani biashara itakuwa iko active, unaanza kukusanya kodi. Viongozi hasa wa jiji la Dar es Salaam wawe kibiashara zaidi. Kwa sababu huko hutaki viongozi kiulinzi zaidi. Tunataka viongozi wawe kibiashara zaidi. Tupige, tutengeneze mabilionea. Na tuna soko kubwa mpaka Zimbabwe wanakuja kuchukua mzigo wa Dar es Salaam. Achana na hao kutoka Kongo mpaka kule Mbuji-Mayi wanakuja kuchukua mzigo wa Dar es Salaam. Kuna Komoro hapo wanakuja kuchukua mzigo wa Dar es Salaam. Zile sasa restrictions zile yale wasio yani vikwazo vitoke. Watu wanaamini sana kwenye kuweka vikwazo.
Vya kibiashara.
Tuache hayo mambo ya kibiashara, tuache, tutengeneze ile kapu letu la forodha lijae, mzigo huo unashuka, watu huko wasukume.
Kwa nini unaacha forodha pale ukamati, unakuja kukamata huku nje mzigo unakotokea? Ile haikai vizuri. Wamalize yote kwenye forodha, kwa sababu asilimia kubwa, ndugu yangu Wandemba, tuna sehemu mbili, kwenye viwanda, kwenye forodha, ndio mizigo yetu inakotoka. Na ukiangalia kuna China, Uturuki, India kidogo, mzigo wetu haitoki Marekani Na Dubai, ambayo ndio Dubai ni kama ndio sebuleni kwetu.
na Dubai.
Lakini haitoki Marekani, haitoki Russia. Ni hizo nchi chache nilizokutajia ambazo wanaweza kucontrol pale huku ndani ya soko au Dar es Salaam kwa ujumla iwe free, tukimbize biashara zetu, maisha yaendelee.
Nakushukuru sana ndugu Martin Mbwana. Tunapokuwa tunatamatisha, muda wetu umekimbia. Rai yako sasa ni nini kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, kwa wafanyabiashara Tanzania nzima, lakini vile vile wito wako kuu ni upi kwa serikali?
Kwanza nianze kwa wafanyabiashara. Migomo sio sifa. Migomo ni kupaza sauti, lakini tukisikilizwa tushukuru. Serikali ina nguvu zake sana. Kwa unapopeleka jambo lako unatakiwa busara itumike liende vizuri. Lakini pili, tuwatii. Kutii pia ni muhimu, kwamba masuala haya yanafanyiwa kazi, tutii. Tuitii serikali. Unapoenda migomo kama hiyo ya kutokea wa kwanza, unatokea wa pili, sio afya sana. Watu wanaweza kaona kila kitu tunagoma, lakini hawajui sura ya pili ya serikali ikoje. Unaweza kumwona Mama Samia akiwa hivi, lakini hujui akikasirika sura yake ikoje. Lakini pili, kwa serikali ni waombe tu kwamba hii migomo haijatengenezwa ya Kariakoo, nazungumza Kariakoo kwa sababu sehemu nyingine za nchi mimi sipo kule. Migomo hii inayotokea Kariakoo ni kupaza sauti kwamba jamani, kuna shida 1 2 3 4, haina maana nyingine. Lakini migomo ya kusema tunataka waziri wa fedha ajiuzulu, waziri mkuu ajiuzulu, sijui waziri wa viwanda na biashara. Sasa hiyo nyuma yake kuna vitu vingine. Sisi hatunaga mambo ya waziri fulani ajiuzulu, sisi tuna mambo TRA, tunataka hiki hatukitaki. TRA hii shida yetu kubwa sisi iko kwenye TRA.
Shida yetu kubwa ni TRA kama ambavyo umesema, lakini huenda chanzo kikuu ama vyanzo vya ugomvi wenu na TRA pengine huenda inatokea bungeni, ambao ndio watunga sheria ambazo TRA wanalinda kama ambavyo nilisema awali.
Ni kweli bunge linatunga sheria nyingi sana kwa taasisi nyingi sana.
Kwa nini sasa msiwarai bunge kutunga sheria rafiki kwa wafanyabiashara na sheria zisizo kandamizi kwa wafanyabiashara wa taifa hili? Badala yake malalamiko yenu ya mara kwa mara ni dhidi ya wasimamizi na watekelezaji wa sera ambao ni TRA.
Mimi nafikiri kuna umuhimu sana wa mamlaka Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na hizi jumuiya wazunguke kwa wafanyabiashara, wawape elimu. Kwa sababu TRA anawapigisha shoti na wanasiasa. Kuna vitu vya kiutawala, sio vya kisheria. Bunge wanaunda sheria. Sasa vitu vya kiutawala wao wanavigeuza vile vitu vya kisheria. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kulaumu bunge. Katika vitu 41, 35 vilikuwa vya utawala. Mnapokaa mezani na kusema bana, sisi tunalalamika hiki, sheria hii ni kandamizi, sheria hii futa EFD kwa sheria. Unasema futa kamata kamata kwa sheria bungeni. Bunge halijapitisha kamata kamata. Ni namna TRA wanavyokusanya kodi. Ndio maana kiutawala. Ndio maana yale yanatoka tamko. Labda tunasema polisi anakuja Kariakoo anakagua risiti. Bunge lifute kwamba polisi asije Kariakoo kagua risiti. Hiyo ni kiutawala. IGP kuna jinai pale Kariakoo mpaka polisi wako wanakuja wanakagua, kuna mzigo inaibiwa. Kwamba imeibiwa Kariakoo, polisi wanakuja kukagua mabox. Au IGP kwenye polisi kuna mambo ya kodi, yani mna weledi wa kodi. Hii ni idara ya forodha. Kwa hiyo vitu vingi watendaji wa chini wanapigisha shoti wafanyabiashara na viongozi. Mtu anasema labda, nikupe mfano mdogo tu. Waziri wa fedha amesema bungeni juzi, akasema hotuba yake kamaliza, alafu akasema nataka hii shilingi ya Tanzania hii iwekwe picha ya nini? Ya mwananchi, si ndio? Watu wanakasirika, hawa sio kwa sababu waziri wa fedha, ni ushabiki tu. Yule ni mwanamichezo, anapenda michezo. Sasa nikimkuta namwambia waziri, uliposema iwekwe kwenye
Shilingi, picha ya Yanga
iwekwe Yanga kwenye shilingi. Akasema ule ni utani. Kwanza hatuna noti ya shilingi 100. Lakini pili, kuweka picha ile nilikuwa naongea kwa matani au ijengwe mnara. Sasa watu wanachukua ushabiki wa mpira wanautoa wanauleta bungeni wakiamini kwamba yule anaongea pale ni kiongozi wa Yanga.
wanaleta kwenye
Yule ni waziri wa fedha. Mpira kwake ni vitu pembeni tofauti.
Na sisi tuta deal naye kama waziri wa fedha na sio kama shabiki wa Yanga.
Yes. Yes.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana ndugu yangu Martin Mbwana, nikushukuru sana, nikutakie kila la heri katika majukumu yako na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Achaneni na mgomo, tupige kazi, tujenge taifa letu pamoja.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana na kila la heri.
Nashukuru sana bwana. Haya.
Na mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Biashara 360. Tulikuwa tunazungumza naye Martin Mbwana, mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, ambao tumezungumza mambo mengi. Hivi karibuni, mtazamaji, tumeshuhudia mgomo mkali katika soko la Kariakoo, mgomo huo ulioendelea katika nyanja mbalimbali na katika maeneo wa kadha wa kadha hapa nchini, wakishinikiza kuwa hawaridhishwi na utendaji kazi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, ikiwemo faini ya shilingi milioni 15 pale mfanyabiashara anapokosea kuandika risiti, lakini vile vile kamata kamata ya TRA ambao walisema kuwa imekuwa ni kikwazo kikubwa kwao. Tumezungumza na mwenyekiti hapa, tumezungumza mengi. Kwa niaba ya wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha uwepo wa kipindi hiki, nikianza nawe mtazamaji ambaye umechagua kipindi hiki kuwa kipindi chako bora kabisa cha biashara hapa nyumbani, lakini vile vile ambaye umetenga muda wako na kutazama kipindi hiki, nasema asante. Kwa niaba ya waandaaji, mie ni Chief Odemba. Kwa ya sasa na wakati mwema. Twitter Chief Odemba, Instagram Chief Odemba TZ, hashtag ni biashara 360, Martin Mbwana ndio hashtag ambayo tunatumia. Kwa ya sasa na wakati mwema.